Naam, kama kawaida mtazamaji wa 24/7 Media, tunakutana hapa kwa ajili ya kukupa tamu zote za kimichezo ndani ya Tanzania, na nikukumbushe tu kwamba mimi ni Sport Lady Queen of the Pitch, nipo na wakili msomi kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo. Wakili, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona kaa hauko vizuri sana sasa?
Mchana huu.
Njaa.
Mchana kidogo inawezekana labda ikawa changamoto. Lakini niko vizuri.
Sawa wakili, moja kwa moja tunahamia kwenye sakata la msemaji wa Young Africans Ally Kamwe ambalo linaendelea kumkabili pamoja na wachambuzi, baadhi ya wachambuzi akiwemo mzee wa Jambia. Jana Ally Kamwe amesema kwamba yeye yuko tayari hata kufika mahakamani kwa ajili ya ufafanuzi wa hilo sakata. Hii unaionaje?
Yaani yuko tayari kufika mahakamani kwa sababu ya sakata la mzee wa Jambia?
Yani kwa sababu ya sakata na akatolea ufafanuzi na ushahidi. Nini kimemfanya hadi kwamba yeye anakuwa anaweka mambo hadharani namna hiyo, ana ushahidi wa namna gani?
Kwa sasa yeye yuko tayari, yeye anashtaki au anashtakiwa? Kwa sababu anaposema niko tayari kufika mahakamani, unashtaki, unashtakiwa.
Yeye anaenda kushtaki, yeye si ndo klabu yake imechafuliwa.
Sasa kama unaenda kushtaki, si uende unatoa taarifa za uko tayari kufika mahakamani, nani akakwambia wewe uwe shahidi?
Kuna watu hawana taarifa, kwa hiyo anawapa taarifa kwamba yeye anaenda kushtaki.
Sasa yeye anatakiwa aende, akishaenda atuambie kwamba jamani, nimefungua shitaka linalomuhusu wakili msomi au mzee wa Jambia, namba hii hii hii, mahakamani ni siku fulani, niko tayari, niko full na ushahidi. Sio niko tayari kwenda mahakamani. No, unaendaje mahakamani shtaka hujapeleka? Anatakiwa kwanza asijihamihami sana, asijiongeleshe sana. Unajua uzuri wa mzee wa Jambia, ameshazungumza cha kuzungumza, alafu amekaa kimya. Hana story tena. Hizo story ametuachia sisi ambao tunajua kwamba wazee wa kununua wameguswa pabaya. Alafu usimuone mtu kakaa kimya, ushahidi upo. Inawezekana kabisa ushahidi upo. Alafu usizani kwamba ukimminya yeye ushahidi utaishia kwake. Siku hizi watu wanasambaza tu, wanaficha ushahidi, wanauweka huku na kule, yani ili mradi kwamba ukiuchukua hapa uko pale. Kwa hiyo wasihangaike sana. Kama hao wanaona kwamba hawahusiki, waende tu sehemu zinazostahili.
Ushahidi upo, asije akaenda mwisho wa siku tena shtaka linakuwa shtaka kweli kweli, unaelewa?
Wewe unataka ushahidi gani? Hivi kwa mfano, hao wamewahi kuambiwa mambo mangapi? Ushawahi kuona wameenda mahakamani? Ushawahi kuona wamemripoti mtu? Washaambiwa mambo mangapi? Yaani mambo wanayoambiwa sio wanasingiziwa, ni mambo ambayo yana ukweli ndani yake. Wewe unasingiziwaje kuhusu kununua mechi? Kama ununui, si ulete vithibitisho, si umripoti kweli huyo anayesema? Ukimripoti sisi tunaweka ushahidi hadharani. Ushahidi ukiwekwa maana yake wewe tena utakuwa sijui unaelekea wapi. Tumewaambia wanajidunga, wanadunga watu, wanadunga madawa. Mbona hawajaenda kushtaki? So itakiwa waende kama kweli kitu cha uongo. Yaani wewe kama unaona kwenye story unaambiwa kuna uongo, nenda tu, haina haja ya kuimbaimba, usijiongeleshe sana yani. Yaani anachofanya Ally Kamwe anajiongelesha mpaka anapita kiasi. Haileti maana. Anatakiwa achukue hatua, aende. Tuone kwamba kweli una usubutu huo. Ukienda watu wakija kukumbua sasa ndio vitu hadharani, usije sasa yeah.
Lakini hata afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally jana ametoa taarifa kwamba yeye Young Africans kuna watu wanawatumia, wana waandishi wao wawili ambao wakienda sehemu yoyote wako nao, lakini pia kuna wachambuzi wengine pia ambao nao walitumika katika zile kutoa milioni 60 na pamoja na kuichafua timu. Pengine yeye aliona wapi ushahidi hadi akatoa hiyo taarifa?
Yaani
Maana hilo ni sakata ambalo bado linaendelea.
kuhusu Yanga naye kutumia waandishi wa habari kunahitaji ushahidi. Yaani kuhusu kutumia waandishi wa habari kuendo habari zao, kuchafua watu wengine kunahitaji ushahidi.
Hamna ushahidi.
So walikuwa na majasusi hawa. Kulikuwa kila mtu kila kukicha anaripoti habari za Mpanzu tu. Kulikuwa kama waandishi wawili wapo. Hao ni wanaripoti habari za Mpanzu tu. Kila ikifika tu siku nyingine hao ni habari Mpanzu na hao. Sasa unahitaji tena hao na tuwataje? Hivyo kwa mfano ukimzungumzia Hans Rafael, kulikuwa na habari nyingine aliripoti zaidi ya Mpanzu, moyo uko Yanga, akili nani mwili uko Simba.
Kwa hiyo ni ushahidi tosha.
Sasa unahitaji nini? Unahitaji kitu gani kingine labda cha ziada?
Kusema kwamba Hansi akilala akiamka anawaza kuizungumzia Yanga vizuri, kuizungumzia Simba katika matukio tofauti. Hata juzi si ameongea kwamba juzi amesema ukweli Yanga alikuwa na mazungumzo na Mpanzu. Wewe unaona hii ni kauli nzuri kwamba Yanga ana mazungumzo na mchezaji mwenye mkataba. Kazungumza. Sasa kama Yanga alikuwa na mazungumzo na Mpanzu, kwa maana tuwachukulie hatua Yanga? Sababu ameenda kinyume na utaratibu tayari. Tuwachukulie hatua. Na aliyetoa hii kauli Hansi kwamba mwisho wa msimu Mpanzu angeenda Yanga kwa sababu Yanga walikuwa na mazungumzo. Asiropoke sana. Ndio maana unaambiwa kwamba wewe unaitumikia timu fulani. Kuna huyu nani alikuwa anajifanya yeye ndo za kikachelo. Nani yule ripota? Ripota kila kukicha. Mr. Ripota kila kukicha. Yeye habari kwamba zipo huko tu. Wanatumika, kwani hizi siri? Kwani tusiseme? Yaani wewe kwa mfano mchukue kama yule nani yule sijui alopewa kazi na mjomba wake yule pale EFM nani huyu? Umchukue yule utasemaje? Si anatumika tu, kwani siri?
Lakini kuna waandishi ambao wamebezi sehemu moja kwamba yeye akitoa taarifa anatoa tu taarifa za timu ya Simba peke yake, mwingine anatoa za timu ya Yanga peke yake. Kwa hiyo huenda naye alibezi.
Huyu mwandishi gani wa Simba anatoa za Simba peke yake? Labda mwandishi ambaye anatoa habari za Simba tu yupi? Mmoja ili mimi nikwambie siku fulani alitoa habari ya Yanga hii hii hii. Mwandishi gani? Yupi huyo? Hamna. Hamna. Mimi niambie mwandishi huyu kazi yake kutoa habari za Simba tu nzuri, aongee vibaya, kwa sababu huyo mzee wa Jambia huyo ashaipiga sana mawe Simba. Shapiga sana yani. Alafu kitu usichokijua mzee wa Jambia ni Yanga damu. Japokuwa hakuna damu ya Yanga, damu ni nyekundu tu ya Simba. Ila tu washazoea tena, kwa hiyo kila mtu tunaweza kutafsiri ni Simba kutokana na hizo damu. Mzee Jambia ni mtu wa Yanga, hawamjui. Ni Yanga mwenzao. Kwa hiyo akiwaambia ukweli kutokana na maslahi mapana ya mpira, sasa unakasirika vipi? Waliwahi kumshutumu Jemedari Saidi kwa wale ambao wageni kwenye sikukuu chache mjini. Jemedari Saidi, Jemedari Saidi ni Yanga wa kutupwa. Mimi katika kumbukumbu zangu Jemedari Saidi amewahi kugombea uongozi Yanga, aliutaka ukatibu pale. Sijui unanielewa? Sasa leo hii uniambie Jemedari Saidi anaichukia Yanga kivipi yani? Mbona wapo hawafichi watu? Wapo watu wakisimama kwenye misimamo ya uchambuzi wanaongea. Umeona? Hafichi. Mimi mapenzi yangu yako sehemu fulani sifichi. Mfano tu kamchukue yule maestro Ibrahim Masudi. Hafichi, ana yeye ni Simba Simba. Lakini huwezi kusikia kwenye kupotosha apotoshe. Saleh Jembe hafichi. Mbona wapo? Tofauti na hawa wenzetu hawataki kujijua. Utasikia sijui mimi Edo Kumwembe mimi sina timu. Mimi timu yangu sijui nyumbani Mtwara Ndanda. Sijui, ni kujificha ficha tu. Sasa ukiwa unajificha ficha maana yake hutotenda haki. Kwa hiyo ni swala la muda kwamba hao wachukue maamuzi yaliyokuwa sahihi, kuona kwamba kama kweli wameonewa wachukue tu maamuzi wapeleke kesi mahakamani. Lakini mimi naamini hivi vitu vinafanyika, vipo, wanafanya. Haya, tuchukulie sasa skendo, habari ya mjini saa hizi Mbeya City wanakanusha kwamba hawajamwambia Meki nani wachezaji asiwachukue. Wote wapo kambini, kina Beno nani wote wapo. Wewe unaona hapo kuna sintofahamu gani inaendelea? Biashara tu yani, ni biashara yani, ni biashara tu kukaa kubalieni.
Wakati huo huo Meki alishasema kwamba aliambiwa na baadhi ya viongozi.
Si ndio maana nakukumbusha leo Mbeya City management inatoka inasema kwamba hatujawahi kuwasimamisha wachezaji, kina Beno wote wapo kambini, hatujawahi kumwambia mchezaji fulani usitumie. Kwa maana kwamba tunapata picha, je, kuna mtu aliamrisha? Je, alitumia kwa mipango yake? Na kuna nini nyuma ya pazia mpaka Meki akaona kwamba wachezaji 23 ambao wa kikosi B au namna gani vipi ndio tuende nao mjini.
Na inasemekana hao hao 23 kuna wengine kawaacha ambao wakomavu. Hao hao ambao wanawazungumza 23 kuna wengine amewaacha. Wewe unaona kuna nini hapa? Yaani ni vitu ambavyo ndo akitokea sasa mtu kama Huruma akisema mimi mechi za hivi siangalii kwa sababu zina maigizo. Oh, wanamnyanyulia majambia. Yeye mwenyewe mzee wa jambia, utamnyanyulia jambia, utamnyanyulia vipi yani?
Sawa, wakili, nakumbuka mara ya mwisho tulizungumza na wewe pia kuhusiana na ishu ya mwamuzi ambaye alikuwa ni mwamuzi katika Mzizima Dabi, mechi ya Azam na Simba, Arajiga namzungumzia. Ukasema kwamba baada ya ile mechi kupita mlisikilizia kamati ya masaa 72 lakini hakuna chochote ambacho kiliendelea. Jana kuna timu mbalimbali ambazo zimetolewa adhabu na mchezaji pia Mudathir Yahya basi katolewa pia adhabu ya kutocheza michezo mitatu kwa ajili ya kucheza michezo isiyo ya kiungwana kwa mchezaji wa Pamba Jiji. Hii imekaaje? Wakati huo huo wewe ulilalamika kwamba, na sio wewe tu peke yako, mashabiki wa Simba takriban wengi walilalamika kuhusiana na mwamuzi huyo Arajiga. Unafikiri kwa nini yeye pengine hayupo kwenye hiyo adhabu?
Nadhani wanachofanya TFF ni kumweka Arajiga kama ni mwamuzi special ambaye hastahili adhabu, hastahili kutangaziwa adhabu. Hicho ndo ambacho naweza kuzungumza. TFF wanachofanya wanakosea. Waamuzi wote ni sawa, waamuzi wote ni wa kwao. Mara ya kwanza tulisikia Arajiga alipewa adhabu kimya kimya, haikutangazwa, kimya kimya mpaka imeisha. Mizunguko mitatu alikosa. Hii imekuja mpaka kamati ya masaa 72 inatoa adhabu, Arajiga hayupo kwenye zile adhabu. Manake huyu ni special. Kwa sababu gani nasema special? Inawezekana akapatiwa adhabu lakini kimya kimya. Hao wengine unawatangazia unawajengea nini? Yaani wengine wanastahili kupewa adhabu hadharani ukatangaza. Wengine kama Arajiga yeye ni special kwamba ikitokea karibu adhabu yake inakuwa kimya kimya. Hawa wengine unawatengeneza kweli au unawabomoa? Hii kamati ya waamuzi pia haina haki, haitendi haki. TFF waangalie usawa wao wanaofanya, kwa sababu mpaka saa hizi kweli hatujasikia Arajiga akachukuliwa hatua gani, wakati kuna watu, kwa mfano Mzizima dabi ya Yanga na Azam imeondoka na waamuzi wamefungiwa tena hadharani. Dabi ya Kariakoo imefungia waamuzi hadharani na wengine, yani vifungo vya muda mrefu kabisa. Arajiga ni nini? Na sio mara ya kwanza anaharibu. Kwa nini yeye afungiwi? Kwa nini afungiwi hadharani? Kwa nini yani? Yeye ni nani? Kuna umuhimu gani? Kuna nini kati ya Arajiga na TFF? Sio sawa. Kwa tunasubiri adhabu ya Arajiga. Sisi kama wapenda mpira tunasubiri, bado hatuamini kwamba Arajiga anastahili kupewa adhabu ya special.
Upande wa pili wenyewe wanasema Arajiga ni mwamuzi ambaye anachezesha vizuri, yuko fair. Nyinyi kwa nini mnalalamika kila siku kwamba akichezesha hivi, oh kachezesha vibaya, ila akichezesha kwa wenzenu ndo kawabeba, sijui nini, mambo yanakuwa kibao.
Unajua shida haipo kwetu. Hawa Yanga unaosema upande wa pili wameshawahi kuandika barua dhidi ya Arajiga. Hatumtaki. Wameandika kabisa barua kwenda TFF. Hawa Yanga wanaosema Arajiga anachezesha vizuri wamewahi kuandika barua, hawamtaki Ahmed Arajiga. Sijui kama mnakumbuka. Leo sisi tukija kwenye dabi 6, Yanga kashinda kwa dhuluma mara 4 dhidi ya Arajiga. Kwenye dabi 7 Arajiga kaiua Simba mara 5 kwenye dabi 7. Yaani ukichanganya Kariakoo na Mzizima, Arajiga kaihujumu Simba mara 5. Huyu mwamuzi wa nini? Huyu mwamuzi sisi wa nini achezeshe mechi zetu? Ukichanganya na Kayoko. Si hatuhataki kiukweli yani. Hatuhataki yani. Kwa sababu ni waamuzi wabovu ambao ni vipenzi vya TFF. Kwani waamuzi wengine hawana haki? Mbona wengine wakifanya makosa wanafungiwa sana? Kwa nini hawa hawafungiwi sana? Kwa nini wanafungiwa kimya kimya? Adhabu zao kwa nini hazitangazwi? Yanga saizi kila kitu kiko upande wao, kwamba Arajiga ni mzuri, sijui umeelewa, uongozi wao ni mzuri, sijui unanipata, lakini mzuri kwa sababu anapata matokeo. Tukumbuke tu miezi miwili iliyopita tu hapa Yanga kila kiwanja walikuwa wanapiga kelele, wanahujumiwa, timu yao haichezi vizuri. Walianza kuanzia viongozi wana viongozi wao wakaja kwenye mamlaka, ratiba inatubana. Si umeona tumecheza mechi ngapi hapa kwenye siku 8, mechi 3. Umeona tumelalamikia ratiba sisi? Hakuna mwana Simba aliyepiga kelele wala kocha wala kiongozi wa Simba kwamba ratiba inambana. Ila hao hao wanaongoza kwa kupiga kelele ratiba inawabana, kwa maana kwamba tukirudi tena mzunguko mwingine, saizi tuko sawa sasa. Tukirudi manake sisi tunacheza, wanacheza. Wasisimamishe simamishe tu, twende tu mchaka mchaka. Uone wale wazee kama hawajaendelea kupiga viwiko wale. Sisi nakwambia, kwani wafikiri kupiga viwiko au kufanyaje ni kukusudia? Unazidiwa, unaona huyu mtoto mbona ananialasi sana, na yeye mtu mzima punzi zishakata. Wewe unafikiri Mudathiri ni kapenda?
Ni kuzidiwa.
Wewe unakutana na mtu kama yule Ola. Ola ukitaka umkabe, jezi yake iwe imara, jezi alovaa ung'ang'anie jezi ndio asiende. Si kwa bahati mbaya, ni mchezaji ambaye bado ana uwezo wa kufanya chochote uwanjani. Ana nguvu, ana energy ya kutosha, ana spidi. Yaani yeye muda wote anautaka mpira. Sasa wewe unategemea Mudathiri muda wote anautaka mpira? Muda mwingine anatamani ategee. Muda mwingine anatamani mpira ule asipasiwe. Akipasiwa ndio kwamba akienda beki kumkaba anampa kiwiko. Tushapiga sana kelele hizi adhabu. Sio mara ya kwanza kwa Mudathiri, sio mara ya kwanza. Huyo Baka kama kufungiwa alitakiwa afungiwe msimu huu tupu, afungiwe saa hizi mara 3 hiyo ishafika.
Lakini
Si ndio mara moja tu. Saa hizi wanamuogopa. Hawezi kumfungia tena. Juzi hapa KMC sikataa kumkaba mtu shingo. Hawezi kunini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunaenda navyo, tunavizingatia, tunavikubali, hatuna shaka navyo.
sawa, wakili, umeiona lakini ripoti ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kuhusiana na zile milioni 60 za Yanga?
Anasemaje?
Haujaangalia?
Anasemaje? Hebu nipe
Hiyo yeye anasema kwa sababu baada ya Yanga kupewa zile milioni 60.
kidogo, unaweza kukatisha.
Wakili, pia tuangazie kwenye swala la zile milioni 60 za Yanga baada ya kushinda dhidi ya Mbeya City. Pengine umeona ripoti ambayo ameitoa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa?
Mahesabu yalimchanganya. Nimeona mahesabu yalimchanganya. Kwa hiyo ameahidi kuwaita vijana wake na kuanza upya kupiga nao hesabu.
Mimi mbona naona utata, yani mahesabu yanaanzaje kumchanganya mtu ikiwa kila goli si ni milioni 5? Aya, magoli milioni 5 na magoli 6 na thamani ya shilingi ngapi?
Kila goli milioni 5, milioni 30.
Milioni. Kwa hapo milioni 30 zote.
Zinatakiwa zirudi. Na laiti angekuwa, unajua nisiwe mnafiki, laiti angekuwa amejichanganya kote kote tungesema sawa.
Lakini kajichanganya sehemu.
Amejichanganya kwa Yanga tu. Mheshimiwa amejichanganya kwa Yanga tu yani. Mimi hapo ndo kitu inaniuma. Kwani ajichanganye kwa Yanga tu? Ili dodo litakiwa kama kudondokea litudondokee wote. Ila kwa sababu ameahidi kukaa nao vijana wake, kufanya nao hesabu, kama kuna kilichozidi kitarudi kwenda kufanya kazi zingine. Tutashukuru kwa sababu hakuna namna, na ukiangalia kweli kulikuwa na changamoto za hapa na pale za kinchi kama ilivyosema mheshimiwa. Kwa hiyo tunaheshimu kile alichokisema kwamba changamoto kweli kila mtu alichanganyikiwa kwa wakati wake, muda ulikuwa mchache, mambo yalikuwa ni mengi, lakini Yanga wameongezewa hela nyingi sana. Yanga wameongezewa hela nyingi sana kwamba angalau ingezidi labda ya goli moja, tunasema, lakini hela nyingi wanatakiwa wazirudishe.
Ingezidi hata
Yaani Yanga wanatakiwa wazirudishe hizi hela, hata wenyewe Yanga. Yanga ndio maana tunasema wamekaa, Yanga wamekaa kiwiziwizi, kiubabaishaji babaishaji, hawajatenda haki. Kama umezidishiwa hela kwa, umeona mimi nafanya biashara hapa, kama mteja wangu na wa siku zote, maana yake ana manufaa kwangu. Kama anakuja ananunua bidhaa yangu na ananizidishia hela, inabidi mimi nimwambie hapana, hii ni ya kwako.
Sasa goli la mama linatunufaisha kila kukicha. Wewe unawezaje tena kwenda kufanya ubabaishaji? Kama unaona kuna usaulifu, unatakiwa wa kwanza kusema hapana mheshimiwa, huu mzigo, lakini unauchukua unafurahia, mlishapewa jamani tena, mbona vitu hivi vya kuchekesha? Si usiwizi wa kuaminika? Yaani kama itathibitika, hawezi kusahau wote. Kweli Mheshimiwa Msigwa alikuwa na mambo mengi. Lakini je, Yanga nao alikuwa na mambo mengi? Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wachukuliwe hatua. Huu ni wizi wa kuaminika wameufanya. Mheshimiwa kweli inawezekana akawa amepitiwa amesahau. Haya, hawa nayo watani. Watani hapa wamepo Yanga. Wamechukua hela ambayo sio kwa yao, wanaifanya iwe yao. Hapa wametumia wizi wa kuaminika. Kwa hiyo wanatakiwa wachukuliwe hatua. Ni matapeli hawa.
Change lazima zirudi.
Irudi na adhabu pia wapate. Yaani sio irudi tu. Ukisema change irudi tu, maana yake wamelizika kwamba maisha yaendelee. Hapana. Na hao walikuwa hawajui.
Na wenyewe watasema amejisahau.
Haiwezekani, vitu viko wazi. Kwa hiyo tukubali tu. Tukubali kila kitu kiko kwenye nafasi yake, hawachukuliwi hatua pia.
Shukrani sana.
Asante.